Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mzima?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Yes.
Swaumu naona napana, naona umevaa kama Mtaliban.
Ya somo, unajua kipindi cha somo kidogo. Utakiwa kila mtu wa nywele anaziona nywele zako bwana.
Okay. Leo mashabiki wa Yanga mbona kama wamepoa, sijawazoea hivi.
Tumeweka energy kidogo, tumetunza. Unajua tumeshazoea. Yaani hali yani ushindi umekuwa kama mazoea. Tunakuja nyumbani tunajua kuangalia burudani, ushindi upo. Kwa hiyo kama mazoea sasa hivi na tumetunza energy kidogo sababu huu mwezi tuna jambo letu.
Jambo gani hilo?
Tunawazia kwenda nusu finali.
Sio mechi na mtani?
Hatuwezi kuwazia. Hilo jambo wale sheshe jambo dogo hilo. Tulifikirika.
Fikeli Simba umewaona jana?
Yaani na kwa nimemuona Kado kafanya kazi yake muhimu.
Kado kivipi bwana, nimekwambia Simba.
Si ameshinda goli nyingi.
5.
Tano kwa Kado. Si ndio? Mimi nilitegemea kama Kado ipo golini, mimi ninategemea yote.
Kwani wewe ulimtaka Fikirini?
Mimi nitegemea hivyo kwa sababu Kado tena ana mapungufu, angalia Simba alikopita kwa hata kwa na Mtibwa magoli ndo yale. Yaani anafunga hivyo akiwa na Simba, anafungwa hivyo. Kwa hiyo sisi tulitegemea, lakini mwisho wa siku wametangulia, wameenda kwenye hatua inayofuatia. Tunashukuru sisi tumekuja tumekwenda, tunaombea heri mechi yao nusu finali washinde, tukutane nao kwa sababu mimi uhakika.
Kwa hiyo unasema bao la kimkakati ama vipi?
Sana. Wao au?
Wao wa jana.
Mipango Matigo Pesa, Tigo Pesa ndo zimefanya maamuzi. Mechi jana imekuwa nyepesi kiasi kile. EF huwezi kuwafunga design hii. Tuongelee ule mpira sasa kwamba bwana EF ndo hapo moja, tunataka mechi, tunataka tucheze. Huwezi kufunga EF kiasi kile. Watafungwa kweli kwa sababu ukubwa wa Simba na Yanga, wakubwa makaka, lakini mwisho wa siku sio vile, sio kirahisi kama vile. Huwezi kuwa unachezea EF alafu uko unaruhusu magoli design ile. Sio sawa.
Nusu finali mme qualify. Mnaweza mkakutana aidha na Singida au mkakutana na Simba au na FA. Yupi unamtamani zaidi?
Kwa sababu sasa hivi tayari mimi naenda kukutana na Singida, Simba nakutana na Azam. Nadhani iko hivyo. Mimi kwa hatua hii sasa hivi yoyote, mimi kwa ligi yetu ya Kitanzania hii, yoyote yule mimi namkaribisha. Mimi sina pressure, ndio maana nakwambia siwazii tena ligi hii mimi sasa hivi. Sasa hivi nawaza nawaleteaje kikombe cha Afrika ambacho kilikuwa kama ni historia kwetu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nicho ndo tunakiwaza. Kwa hiyo tunataka tu robo finali hapo imefika, tunaanza kwenda tutacheza timu zote zinajua kubwa zinaanzia ugenini eh. Tumeenda kufanya ugenini, tunaenda Nigeria pale kwa sababu tulikuwa tuna kiporo nao wale jamaa. Tuna hasira nao sana.
Rivers.
Kwa hiyo tunaenda kufanya makubwa alafu tunarudi nchini tunamalizia. Hicho ndio tunachokiwazia sasa hivi. Tunawaza tunachezaje klabu bingwa sasa hivi.
Nabi.
Profesa yupo. Ananoa kikosi, yani sasa hivi muda wote anaandaa silaha. Umeona sasa hivi haonekani. Kajifungia. Ndugu yangu.
Si hapo kwao bwana, matatizo ya kifamilia.
Ndo kwamba kajifungia. Kwani paka mwambiwe maana ameenda kufanya kitu fulani. Mimi nakwambia Nabi kajifungia, anaandaa material. Alikuwa ndo kafika kipindi hicho, nadhani kipindi Rivers wanatoa kipindi cha msimu miaka miwili iliyopita sijui. Alikuja akaangalia akaona kumbe tatizo liko hapa. Kwa hiyo wachezaji kwa sababu ndo hawa, ameenda kujifungia kutengeneza mbinu za kufika finali. Yes, yeah.
Okay. Haya bwana, asante.
Shukrani sana.
Poza vipi sasa? Si tumeshinda, tupoze nini?
Sijategemea hivyo. Mnatoka hata Kigoma hamna?
Watu wamefunga, ndio tumeshachoka tumeona. Kwa lakini ushindi tumeshapata pointi 3 sinataka. Sio magoli mengi, tunataka pointi 3. Kila siku tunaongeaga mambo kama hayo. Kwa hiyo msijali.
Umekionaje kiwango cha Geita siku ya leo?
Kiwango cha kawaida tumeshazoea, umeona. Kiwango chao ni kile kile na kipigo kinapigwa vile vile. Moja, moja, moja. Ile safari iliyopita tuliwapiga karibuni 2. Basi inshallah, lakini kikubwa zaidi pointi 3 tunazitaka. Wale tunafanya mambo yetu bado, tuna mechi ya tarehe 11 tunampiga mtu, tarehe 16 tunampiga mtu, watu kileleni siku zote.
Nusu finali unamtamani nani?
Sio wote anayekaa mbele yetu, haijalishi kama tutapangiwa na Singida, sio kiloo safi. Hatukupangiwa na mtu wote, sisi tunamchapa.
Hata Azam.
Azamu nani mjomba? Sisi tunajipigia tu, hakuna cha Azamu. Sasa tunaangalia kiwango cha juu huko. Hao watoto wa nyumbani sisi tunajipigia tu tunaondoka.
Makolo, kwani timu hiyo ilikuwa mechi yake Makolo wanamtaja.
Umeshaelewa? Si pointi 3 muhimu.
Mbona mashabiki wa Yanga mmetoka hivi? Mimi sijazoea hivi bwana.
Hatujafurahi kwa sababu hatujagundua, hatujazoea sisi kuwa na magoli machache ya namna hii. Tunacheza mpira na mpira wenyewe ndio kama vile mkoa mmeuona.
Mpira ulikuwa ni mgumu baadaye kipindi cha pili, lakini mpira haukuwa mzuri. Ndio maana unatuona tumecheza kama sio kama vile ambavyo tunategemea.
Kwa nyinyi hamjazoea hiyo shida.
Hatujazoea shida, sisi tunajua kupiga goli tatu na kuendelea. Sasa mtu wenyewe Geita, mtoto wa kijijini inakuwaje? Kwa hiyo sasa sisi wenyewe tumejiumiza. Sisi wenyewe tumejiumiza, sisi hatujazoea sisi.
Unafikiri labda shida ilikuwa wapi exactly?
Inawezekana timu imechoka, imecheza mechi nyingi kali kubwa za mashindano ya kimataifa. Inawezekana hii na yenyewe inawezekana ikakosa chemistry ya wachezaji na energy ya wachezaji. Kwa hiyo inapokuja inakusanya taratibu, inawezekana mechi zijazo tunaenda tukarudi kwenye performance ya siku zote.
Nani aje nusu finali sasa? Mmesha qualify.
Yoyote atakaye kuja sisi tunamwadhibu tu. Awe Simba. Simba ni mtu mdogo sana. Simba hatumwazii sisi. Sisi tunawazia kombe la shirikisho. Hilo ndio kombe ndio tunaolawazia. Simba ni mtu wa kawaida kabisa.
Kampiga mtu 5.
Hata akimpiga mtu 7 si sababu unacheza na timu gani ile? Umenielewa sijui? Key players wote hawakuwepo wale jamaa wa jana. Yawezekana sijui kuna mambo gani yametokea, lakini ndio hivyo. Lakini timu ya Yanga haiogopi mtu yoyote. Yoyote akija tu anapigwa. Yaani umlete hata Al Ahly mlete, Wydad mlete, atakula tu kama kawaida. Hatuogopi. Sasa hivi gari imeshawaka, mwendo mdundo, maisha mbele, kombe makombe yote tunataka tuyalete pale Jangwani.
Nikutakia usiku mwema mzee.
Inshallah sana. Asante sana.
Mzima.
Niko poa.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Sijategemea hiki kwa mashabiki wa Yanga siku ya leo. Mbona mpo kinyonge sana?
Ushindi mwembamba.
Ushindi mwembamba kwa namna gani?
Geita wamekuja kivingine, wamebadilika. Unakumbuka mechi ya mwisho kwenye ligi tuliwafunga goli 3 kitu kama hicho. Leo kidogo wamebadilika, wamecheza kwa nidhamu, wametuheshimu.
Malalamiko leo yamekuwa mengi sana
Malalamiko kwa upande upi labda?
kwa nyinyi mashabiki.
Kweli timu kipindi cha kwanza kucheza vizuri, tumekosa nafasi nyingi. Musonda ametengeneza nafasi nyingi, Mzize ametuzingua, lakini mwalimu ameliona hilo, amefanya sabu, kimeingia kina Mayele, tupata matokeo inshallah.
Lakini si mnaenda nusu finali.
Yeah, tuna nusu finali, tunamtaka mnyama.
Singida Big Stars nothing ndio mnaenda kukutana.
Yule si hatumtaki, tunataka Simba.
Mnataka
Tumpige huku, tumpige kwenye ligi, tumpoteze kabisa kwenye dunia hii.
Simba, lakini wamemfunga jana mtu 5-1 shero.
Za mchongo zile, za mchongo.
Za mchongo. Kwa mkakati ule.
Simona refa kawabeba.
Okay. Lakini haya bwana, ongeleni.
Inshallah, inshallah.
Okay.
Mambo poa.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali. Naam.
Tuambie unauonaje mchezo wa leo na
Mchezo wa leo kiukweli umenifurahisha, japokuwa sio sana, umenifurahisha kutokana na mipango ya kocha na mambo mengine yanayofuata. Kwa hiyo nimefurahi kwa namna yake.
lakini unaikubali performance ya mwenzio leo ilikuwa nzuri?
Walikuwa vizuri kwa sababu wametukamia. Unajua timu ikicheza na Yanga lazima icheze kwa kukamia, kwa sababu na wao waonekane wapate vilabu vingine. Kwa hiyo ni kawaida.
Kwa ni kawaida.
Ni kawaida yao.
Aya, nusu finali hiyo inakaribia. Vipi? Mashabiki wa Yanga leo kama wamelalamika kwamba timu haijacheza vizuri.
Ndio, kiukweli timu haijacheza vizuri nakubali. Lakini nusu fainali na fainali ni kawaida na tunachukua ubingwa mara ya pili tena.
Tena.
Naam.
Kuna Singida Big Stars, kuna Simba, kuna Azam.
Ukizungumzia Yanga, ukizungumzia Singida sawa, lakini Simba ndio kibonde wetu. Yaani ukizungumzia timu namba 1 ambayo inafungwa mara nyingi na Yanga ni Simba.
Simba huyu huyu.
Ni Simba huyo ndio kibonde wetu.
Baleke kaondoka na attitude kijana.
Baleke ndio, si magoli ya kupewa, si unajua wale wanatengeneza mipango. Kwa hiyo ni kawaida yao.
Mwisho wa siku mnatetea FA, mnatetea na ubingwa.
Tunatetea FA, tunatetea na ubingwa na mashindano ya kimataifa. Kama sio nusu fainali, fainali.
Mnafikiri mnaweza mkapata?
Tunapata kwa sababu performance ya Yanga wanavyocheza mpira sasa hivi inatushawishi.
Vipi Rivers?
Rivers. Kwanza Rivers nawatamani sana. Na sisi tunakumbuka ilichotufanyia mwaka wa jana ile. Walitufunga nje ndani japokuwa na figisu figisu, ila tunawasubiri. Wameisha.
Wameisha. Kwa wananchi mna uhakika wa kupata at least makombe mawili au matatu katika hii mashindano?
Tuna uhakika mkubwa wa kupata makombe mengi. Kwa hiyo hawa Rivers wataamua wao, wanazika, wanasafirisha.
Wanazika au?
Wanasafirisha.
Asante sana.
Sasa.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?